Haya ni madhara ambayo utayapata kama usipopata matibabu ya mapema kuhusiana na kansa ya puru, lakini pia utayapata kama usipoweza kujikinga mapema kwa kuweza kutibu magonjwa ambayo yanapelekea kupata shida hii au kuweza kufanya vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutokupata changamoto hii ya kansa ya puru. Mojawapo madhara hao ni kukosa choo kabisa. Kukosa choo kabisa ambao hali hii hupelekea tumbo kuweza kujaa na mwisho wa siku kuweza kupata shida nyingine kubwa. Lakini pia kansa huweza kuenea katika sehemu nyingine kama vile maini, mapafu na sehemu nyingine, na hivyo kuweza kuathiri sehemu kubwa ya mwili na kuleta shida kubwa pia baadaye. Na mwisho kabisa, kansa hii huweza kupelekea kudhoofika mwili pamoja na mwili kuweza kukosa damu kutokana na cells nyingi kuzaliwa ambazo ni abnormal, yani ni cells ambazo hazihitajiki. Hivyo basi jitahidi sana kuweza kujikinga na changamoto hii ili kuweza kuepuka na madhara haya na kuweza kulinda maisha yako na pia kuweza kulinda maisha wengine kwa kuwapatia elimu kama hii.